Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Bwana Yesu tunakushukuru, tunasema asante kwa siku ya leo ya Alhamisi. Asante Mfalme, asante Mungu wetu, asante kwa kutupa kibali cha kuona siku ya leo. Bwana, asante kwa upendo huu. Tunaliinua jina lako, tunakuinua Mfalme, tunaishusha miungu mingine, ni uchafu, ni takataka. Tunakuinua wewe, mwamba wa kale, ua la Shalom, Simba wa Yuda, niko ambaye niko, kwamba wewe ndiye Bwana, wewe ndiye Mungu, wewe ndiye mtakatifu unayestahili kuinuliwa, kuabudiwa duniani na hata mbinguni. Maana mbinguni wanaimba, wanasema hosana, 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 wanasema ubarikiwe, wanasema uinuliwe mtakatifu. Na sisi duniani, taifa lako takatifu, tunakuinua juu, tunakuinua juu Mfalme, tunasema unastahili Bwana, unastahili, maana ulikufa pale msalabani Kalivari ili sisi tupate kukombolewa, tupate kuondolewa dhambi zetu na tupate kibali cha kuitwa kama watakatifu. Maana Bwana, kwa damu yako ya thamani umetununua makabila, mataifa na kila rangi na kutufanya kuwa taifa lako takatifu. Sante Bwana kwa upendo, sante Bwana. Sante Mfalme. Tazama tumekusanyika kwa ajili ya jina lako. Tunakuita Mungu wa miungu. Karibu Bwana wetu, karibu uweze kushiriki ibada hii pamoja nasi. Karibu Mfalme. Tazama tumekusanyika kwa ajili ya jina lako, tumekusanyika kwa ajili yako Bwana. Karibu ili uweze kushiriki pamoja nasi. Roho Mtakatifu, na kukaribisha, karibu pia. Tumia muda huu, tumia wakati huu, tumia nafsi hii, tumia nyakati hii, tumia wakati huu pamoja nasi, maana wewe ndiye mwalimu wetu, wewe ndiye kiongozi wetu, Bwana aliyetupa, unayetuongoza. Karibu, nenda katuongoze, nenda katumie kinywa changu, akili na ufahamu, nenda kaseme na kundi hili, kaseme na taifa takatifu la Bwana aliyolinunua pale Kalivari. Tumia muda wako sasa, Roho Mtakatifu. Karibu, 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 niko tayari, nitumie kama chombo chako, nitumie kama chombo cha Bwana. Karibu Roho Mtakatifu, karibu. Tazama kanisa la Bwana liko tayari sasa kupokea neno la Bwana, kupokea chakula ambacho ni chakula cha nafsi. Rikesharakashonto rokosandara sorokonderisa ribondo roparakanda rabosente rekasondo ronda rabosanta rako ripondo robosenda rikosante rikasonto rishanta rabosanta rikonda rabosente rikonda rasa rakaposente rekanda riporo serekanda rasonto. Karibu Bwana Yesu, karibu Mfalme. Mtazame mama yule, mtazame baba yule, tazama kijana binti yule, wamekusanyika kwa ajili yako Yesu. Rinda rakase terebosonto rokoshanda rabosenta ripanda rakason torobosente rinda rakosente rishontorosa rikanda rabosanta. Sante Mfalme, sante Mungu wetu unayeishi, sante Mfalme wa amani, sante Mungu mwenye nguvu, sante Elishadai, sante Elikibo rikashente rikosandarabo, sante rikosanta rakasondo robo santa, sante Mfalme wa amani, sante Simba jamii ya Yuda, sante Bwana Yesu, sante, tunakupenda, tunakupenda wewe, wajua mioyo yetu. Karibu Bwana, sante Bwana, sante. Nimeomba na kushukuru kwa jina lako takatifu, jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Leo ni siku nyingine, ni siku ya Alhamisi. Tunamshukuru Mungu kupata kibali cha kuweza kushiriki somo hili la leo pamoja. Ni somo la muhimu sana, somo linalohusu hali ya sasa, ulimwengu tunaopitia kwa sasa, wakati tunajiandaa na unyakuo wa kanisa na maisha baada ya unyakuo wa kanisa, kile kitakachoenda kutokea. Na baada ya hapo tunajua kwamba hukumu inakuja. Tunaona kwamba wale watakaotupwa katika ziwa la moto pamoja na mauti, pamoja na mpinga Kristo, nabii wa uongo, Watatupwa pia pamoja na wale wote ambao walimkana au hawakumkiri Yesu Kristo wa Nazareti kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, watatupwa katika lile ziwa la moto. Ndio maana ni kipindi ambacho tunapaswa tuangalie mahusiano yetu na Yesu Kristo yakoje. Je, iwapo Bwana atashuka leo na wewe ni mmoja wapo? Somo letu la leo linasema someni na kuliishi neno la Mungu, na maanisha Biblia. Muda wa kuondolewa duniani umekaribia, unabii unaenda timia. Jana nimekuta nikipewa huu ujumbe, nikajaribu kuonyeshwa baadhi ya vitu vitakavyotokea na vinavyoenda kutokea. Ni hatari sana. Wengi tunatambua tupo nyakati za mwisho, kanisa linakaribia kunyakuliwa. Tupo nyakati za mwisho, Biblia ya kweli inakaribia kuondolewa. Biblia hii ya kweli ambayo inasema kweli, ambayo inafunua kweli, ambayo inaeleza mambo ya kweli, inaenda au inakaribia kuondolewa. Ufalme wa giza wameshaandaa Biblia zao, ambazo Biblia hizi hazitakiri Mungu wa mbinguni. Ni Biblia ambazo zina Mungu mwingine. Ndio maana tunaona wameshaanza maandalizi. Wengi tunatambua ujio wa Yesu umekaribia, unyakuo. Tutasoma kitabu kitakatifu cha Amosi 8 mstari wa 11 mpaka 12, na vile vile tutasoma Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 4. Kwa nitaanza na Amosi 8:11 mpaka 12, unasema: Angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula, wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazini wa kaskazi hata upande wa mashariki, watapiga mbio wakienda huku na huko kulitafuta neno la Bwana, wasilione. Naomba nirudie tena. Angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo zitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula, wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazi hata upande wa mashariki, watapiga mbio wakienda huko na huko kulitafuta neno la Bwana, wasilione. Hiki ndicho kitu kinachoenda kutokea hivi karibuni. Tunaambiwa kwamba utakuja wakati ambao watu watatamani kulisoma neno la Mungu, watatamani kulijua neno la Mungu, watatamani kuliishi neno la Mungu, watalitafuta huku na huku, watakwenda kaskazini, mashariki, watakwenda magharibi, watakwenda kote, hawataliona neno la Mungu, kwa kuwa unyakuo utakapotokea neno la Mungu pia litafungwa, litaondolewa duniani, kwa kuwa wale walionyakuliwa wamenyakuliwa pamoja na neno la Mungu la kweli, kwa kuwa ndiye Mungu wa kweli, Mungu anayeishi. Unakuja fezi nyingine ambayo tunaona kwamba Mungu mwingine ambaye ana muda mchache sana anaenda kutupwa kwenye ziwa la moto, atamiliki kwa muda mchache, atajifanya yeye ndiye Mungu. Tukija kusoma kitabu kitakatifu Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 4, tunaambiwa yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Kipindi chake naambiwa niwaambie kinakaribia. Unabii unaenda kutimia. Kwa nyinyi ambao mnalengalenga, hamna Biblia bado, nunueni Biblia. Naambiwa niwaambie, wewe usiye na Biblia bado, Biblia hii kama hard cover, Biblia hii ya kuprintiwa, hii ya makaratasi, kama bado hauna, unalegalega na Biblia hizi za kwenye simu.
Unalegalega bado na Biblia hizi za kwenye simu, naongea na wewe, nunua Biblia, kwa kuwa Biblia za kweli zinaenda kuondolewa, kwa kuwa kanisa limekaribia kunyakuliwa. Hizi Biblia za kwenye simu mnazoziona zitaenda kufutwa zote. Mtashangaa mmelala usiku, mnaamka asubuhi, Biblia imepinduliwa, imepinduliwa, imebadilishwa. Tumeshaona, angalia Biblia za Waroma wa Catholic ziko tofauti na Biblia hizi zingine. Kuna mambo mengi sana yameshapunguzwa, yanaenda kupunguzwa zaidi ya pale, kwa kuwa tunaambiwa hapa yule ajiinuae nafsi yake, ambaye huyu ni mpingamizi shetani hapa anazungumzwa, ambaye huyu shetani atavaa maumbo kama mpinga Kristo na nabii wa uongo. Hawa ndio watakaoenda kutawala dunia kwa muda mchache baada ya unyakuo kutolewa, kabla ya hukumu kutokea. Nakumbuka kuna siku niliwahi kumsikia mzungu mmoja akiwa anatukana sana juu ya sasa hivi jua limekuwa kali sana, vitu vinaungua, mazao yanaungua, maji hakuna, wanalalamika mito inakauka. Walikuwa wanalalamika jua limekuwa kali sana, tofauti kipindi cha winter snow inakuwa sio nyingi sana, wanalalamika. Lakini wakati wanalalamika, Roho Mtakatifu alisema na mimi akaniambia, jua la haki liko tayari duniani, limeshaanza kuanza kutoa mapigo kwa wanadamu wale wasio na Bwana. Na hili hili jua la haki ni Bwana mwenyewe. Jua hili hili la haki litaenda kupiga dunia, kwa sababu baada ya unyakuo kutokea, tunaambiwa Bwana ataanza kuipiga dunia, huku mpinga Kristo akiwa anaendelea kutawala. Kuna mapigo yataendelea kupigwa duniani kwa wale waliomkataa Yesu, waliobaki ambao hawajanyakuliwa. Katika adhabu mojawapo ndio kama hii, tunaona kwamba hali ya hewa, jua, joto litaongezeka duniani. Wengine mnasema global warming. Viongozi wamekaa vikao, wamejadili tunafanyeje sasa, maana tunajua huyu anayekuja kuwachukua watu wake anakaribia, na ndio maana tumeona joto limebadilika kwa kuwa ameshuka tayari duniani. Sasa hawa wanadamu tuwaeleze nini ili waendelee na maisha ya dhambi? Tuwafumbe, tuwaambieni global warming, temperature imechange duniani. Lakini ni swala la rohoni. Walikuwa rohoni, walikuwa wanajua kinachoendelea ni nini, kwamba jua la haki tayari limetua duniani, mapigo yanaanza. Hiki ni cha mtoto. Kipindi ambacho fezi tunayoiendea itakuwa ni hatari sana. Wale watakaotokea wamebaki. Hili jua mnaloliona litaunguza. Tunaambiwa kwamba katika mapigo Bwana anayopigaga dunia, anapiga kwa tauni, anapiga kwa upanga, anapiga kwa njaa. Lakini njaa itakuja kwa kuwa kutakuwa na ukame. Tunaambiwa kutakuwa na ukame, kutakuwa na vita, na hivi vyote vinaleta njaa. Hamtapata maji ya kupanda mazao na yakapona mazao mkapata kuvuna na kuyala. Haitatokea hiyo. Lakini pamoja na hayo yote, tunaambiwa kwamba hili hili jua litashuka zaidi ya hapa lilivyoshuka, litashuka. Tunaambiwa jua la haki litashuka zaidi duniani kuliko sasa hivi baada ya kanisa kunyakuliwa. Na hili jua litaunguza kila kilicho na uhai ambacho ni mwanadamu, kila aliyekuwa kama na uhai ambaye ni mwanadamu mpaka mimea, vyote vitaunguzwa. Wengine watavaa nguo wakiwa wanatamani kuzivua hata hizo nguo zao, kwa kuwa itakuwa ni joto sana. Watu watatembea barabarani, wengine uchi, ili tu waweze kuokoa miili yao kwa sababu ya joto, lakini haitasaidia. Na hata kutembea huko uchi ndio anajiongezea zaidi hati za mashtaka, kwa kuwa shetani anachotaka ufanye dhambi ili hati za mashtaka ziandikwe, upate kuhukumiwa zaidi, moto wako upate kukuunguza zaidi. Kwa hiyo wengi watatembea uchi wakidhani kwamba ndio inawasaidia, lakini jua litaendelea kuwaunguza. Itafika wakati hata hizi ngozi zao hizi ngozi zilizowakava hizi zitababuka zenyewe, miili yao itatoa mafuta, hizi nyama hizi ngozi zitababuka, zitaungua na joto.
Ni mapigo ambayo Mungu anaenda kuyatoa kwa kuwa wamemkataa Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ndiyo andiko lile linasema kila goti litapigwa, kwa kuwa Bwana ataenda kufunuliwa siku ya hukumu kwamba yeye alikuwa ndiye daraja, alikuwa ndiye njia, alikuwa ndiye usalama wako wa wewe kuweza kuto kwenda motoni isipokuwa kwenda katika njia ya uzima ambao ni ufalme wa mbinguni. Na watu watakuja kusaga meno kwa kuwa muda wao wa kufanya maamuzi walikuwa nao duniani, lakini walikuwa na lukaluka kama popcorn. Sasa basi tunaona unabii hata sasa umetimia katika zile roho saba za Mungu. Roho saba za Mungu, ile roho ya mwisho ambayo ilikuwa ni lazima ije duniani kabla ya unyakuo wa kanisa tayari imeshatimia. Soma Biblia. Ni ujio wa Roho Mtakatifu duniani, ndiye anayekuja kufunga Biblia duniani, ndiye anayekuja kumaliza unabii, kwa kuwa baada ya utatu wa tatu, Mungu Roho Mtakatifu, hakuna utatu mwingine. Ile roho ya mwisho tayari iko duniani. Kwani ni roho gani aliye duniani sasa hivi anayetawala? Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu, tukiwa kama hekalu lake, tukiwa kama nyumba yake, na yeye akiwa kama kiongozi, akituongoza, akituandaa, akitusafisha kama taifa takatifu linalojiandaa kwa ajili ya unyakuo. Na ndio maana Yesu alipomwambia, mbona tumepanda ngano, lakini mbona tunaona magugu pia yako ndani yake? Yesu aliwaambieje? Aliwaambia, msivune, acheni, nitatuma roho wangu, rike sharakashonte rikandarabosanda, nitatuma roho wangu, ambaye huyu Roho Mtakatifu atachoma magugu, atatenga ngano na magugu, ataniandalia kanisa langu takatifu. Unabii naambiwa niwaambie, nakwambia wewe mama, nakwambia wewe baba, wewe kijana, wewe binti, unabii umeshatimia. Roho Mtakatifu yuko duniani, anatenga magugu na ngano, anatenga zile tabia zinazomchukiza Bwana, anatenga vile vitu vinavyomchukiza Bwana, anakutenga na dhambi, anakufanya uwe msafi, uwe mtakatifu, vazi lako liwe safi, ili Bwana anapokuja kunyakua mabibi harusi zake, kunyakua taifa lake takatifu, na wewe uwe mmoja wapo. Unabii umeshatimia. Wengine hamna Biblia, naambiwa nikwambie, nunua Biblia, kwa kuwa hata Biblia zilizopo madukani zitaenda kuondolewa na kufichwa. Hapa tukiona Amosi 8:11 mpaka 12, tunaambiwa kipindi baada ya unyakuo kunyakuliwa, tunaambiwa nabii wa uongo atajifanya yeye kama ndiye Mungu. Tena nakumbuka wakati naendelea kupewa huu ujumbe nafafanuliwa zaidi, niliambiwa waambie rozari zitagaiwa bure kila kona, ili watu wamwabudu yule nguva na kumpelekea utukufu na hizo sala zao za Salamu Maria. Watafanya ibada kila sehemu, kanisa litakuwa ni moja, wote Waislamu, Wakristo, madhehebu yote mtaambiwa Mungu ni mmoja, wote mnaomba siku moja. Sunday leo itafanya kazi, mtaomba na kuabudu siku moja na mtamtukuza huyo Mungu mmoja. Nikaambiwa waambie yale ya Danieli, yale ya Danieli, kwamba zilipewa siku kadhaa wasiombe kwa Mungu mwingine isipokuwa kwa Mungu wa mfalme. Kwani Mungu wa mfalme niliambiwa ni nani? Ni Lucifer. Ndiye anaenda kuabudiwa, na ndiye huyu ambaye mpinga Kristo, ambaye ndiye kiongozi huyo ambaye anajulikana sasa, mpinga Kristo, ambaye ameshaanza kujionyesha, nataka aikamate dunia yote, aikunje, aiweke mikononi mwake, akisaidiana na yule nabii wa uongo, anajifanya mtakatifu, anajifanya kama Mungu. Tunaambiwa Wathesalonike wa pili 2:12, Wathesalonike wa pili 2:4, tunaambiwa yule mpingamizi ambaye ni nabii wa uongo pamoja na mpinga Kristo, wapingamizi wanampinga Mungu wa mbinguni kwamba wewe sio Mungu, sisi ndio Mungu, tuna mamlaka. Naambiwa muda wao ni mchache. Ni kweli watatawala dunia kwa muda mchache, na wengi mnajipa matumaini kwamba tutakuwa baada ya unyakuo tunaomba, tunamsifu Mungu, tunaomba toba. Ni Mungu mmoja mtatakiwa mwabudu. Mtaambiwa msali zile sala za yule mama aliyembeba mtoto, mumsalie yule, mumpelekee utukufu, mumwabudu yule. Na wengine pia mtaambiwa Mumwabudu Mungu huyo wa dunia hii. Kila sehemu dunia itawekwa, kila sehemu upelelezi, rada zitawekwa kila sehemu. Nakumbuka nikiwa niko Italy nilionyeshwa tufe la dunia, nikaambiwa dunia inaenda kufanywa kuwa moja. Vatican hiyo imekamata dunia, kwa kuwa kule ndiye anayeishi yule nabii wa uongo. Makazi yake na makao yake, mamlaka zake zote ziko kule. Na hii ndiyo ambacho atakachokifanya ni kwamba dunia yote itakuwa mkononi mwake, hakutakuwa na siri. Popote pale umepiga goti unajifanya unamuomba Mungu wa mbinguni, rada, sensa zitakuwa ziko oni. Watasema kamateni yule, kamleteni. Ndio wale watakaojifanya vihelehele, at least wanajifanya wanasoma neno la Mungu. Maana sawa, wengine mtabaki na Biblia, mlibahatika kuzinunua hizi za kweli, mkabaki nazo, mnajifanya mnaomba. Sensa itasoma, mtafatwa mpaka majumbani, mtaambiwa kwani hamkuambiwa ni marufuku kumuomba Mungu huyo? Maana ashachukua watu wake, nyinyi ni watu wetu. Na wengine mtalazimishwa, mtaambiwa mumkubali Mungu wa dunia hii, mumpinge Yesu, ili iwapo mtampinga huyo Yesu muweze kupokea ile chapa ya 666, kwa kuwa ni lazima wote wapokee chapa ya 666. Iwe umetaka hawa hujataka, ni lazima. Hamtauza, hamtanunua isipokuwa mna alama ya yule mnyama. Kinakuja hicho kipindi, hamtakimbia. Wengine mtajificha kwenye mapango, kwenye mapoli, mtafatwa kwa kuwa dunia itakuwa imewekwa kwenye kiganja. Kitendo tu cha kupiga goti kumuomba Mungu wa mbinguni, utakamatwa kwa kuwa sensa itapiga pi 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 pi. Kuna mtu, kuna adui yetu anamwita Mungu wa mbinguni, na wakati muda wake umeshaisha, ashachukua watu wake. Watu wote wako chini yetu, ni watu wetu hawa, walimkataa Yesu, hawa ni watu wetu hawa. Utajificha wapi? Tengeneza mahusiano yako na Yesu sasa. Wengine ni kweli mnapitia vipindi vigumu, mnateswa sawa, mnapitia mapito magumu sawa. Vumilieni hayo mapito, ili mradi mmemshika Yesu mkononi, mmeshika pindo lake, pindo umelishika, Yesu umemweka moyoni. Muda ni mchache, laiti mngeonyeshwa. Wengi mmeonyeshwa hali ya kiroho kwamba unyakuo uko karibu. Tunzeni mavazi yenu ya utakatifu. Yesu anarudi kwa ajili ya kanisa. Unabii tayari umeshatimia. Tunaambiwa yule mpingamizi ajinuae nafsi yake juu kila kiitwache Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Muda wake naye unakaribia. Tena atatawala, ataweka kifua mbele, kwa kuwa watakatifu wa Bwana wameshanyakuliwa, unyakuo umeshatokea. Naambiwa nikwambie wewe, roho ile ya mwisho kuja duniani kwa ajili ya maandalizi ya unyakuo na mapigo ya Bwana kutokea duniani, mapigo ya Mungu kutokea duniani, ambaye ni Roho Mtakatifu, anakaribia kuondoka duniani kwa kuwa unyakuo umekaribia. Unyakuo ukitokea, Biblia zitaondolewa, neno la Mungu litaondolewa, watakatifu wataondolewa, malaika pia wataondolewa duniani. Yatabaki mapepo tu na malaika wa giza na Mungu wa giza ambaye siye Mungu wetu, na wale ambao wamempinga Kristo, wamemkataa Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tazama hapa tunaambiwa baada ya kanisa kunyakuliwa, mtalitafuta, mtatafuta, mtapata kiu, si kiu ya chakula wala maji, bali ya neno la Mungu. Mtatamani mkutane pamoja, muombe pamoja, mumsifu Bwana. Ndiyo kiu hiyo ya neno la Mungu. Lakini mtavamiwa, mtakamatwa, mtatandikwa, mtaambiwa marufuku kumuomba Mungu huyo. Ndiyo kiu hiyo. Yesu anatupenda, anasema tumrudie yeye, tuishi maisha ya utakatifu, tuvumilie, muda ni mchache, kanisa lake kunyakuliwa, muda ni mchache. Sante Bwana Yesu, sifa na heshima ni za kwako na kurudishia Mfalme.
Sante kwa wakati mzuri, sante kwa kipindi kizuri, sante kwa muda mzuri. Bwana, nenda kaseme na watu hawa ambao hawana Biblia, nenda kawasaidie wakapate kuzinunua. Nenda kawasaidie Bwana, nenda kaseme nao hata wenye mioyo migumu, nenda kalainishe mioyo ya mawe ile Bwana, weka mioyo ya nyama, wakajue tuko nyakati za mwisho, maana unabii umeshatimia. Roho wako wa mwisho wa saba tayari yuko duniani na anakaribia kuondoka. Bwana, nenda kawaamshe waliolala usingizi wa kiroho, ili Bwana wapate kuamka, wajue ni nyakati za mwisho, ni nyakati za mwisho. Bwana, unashuka kwa ajili ya kanisa lako takatifu. Nenda kawasaidie, fungua masikio yao ya kiroho wapate kukusikia Bwana, wapate kusikia maonyo haya. Fungua macho yao ya kiroho wapate kuona dalili za ujio wako, ili Bwana wakaziache njia zao mbaya, wakarekebishe pamoja na wewe, wakaishi maisha ya utakatifu, ili Bwana unaposhuka kunyakua kanisa lako wapate kunyakuliwa pia. Sante Bwana, nimeomba na kushukuru kwa jina lako takatifu, jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.